Mambo Mseto na Willy M. Tuva. The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Leo tuko naye The Don all the way kutoka Mombasani, na atakuwa anatuambia baadhi ya vitu ambavyo msanii anafaa kuzingatia kabla hajaandika wimbo. Mambo vipi The Don?
Mambo shwari, vipi Nairobi kakangu?
Nairobi mvua,
Nasikia pia sauti ya mrembo hapo imekomaa ndugu yangu.
umesikia sauti imekaa njema eh?
Imekaa njema sana.
Sasa Don, kabla mimi sijakupeleka mbali sana, kuuliza kitu gani ambacho wewe unazingatia ama ulizingatia kwa mpenzi wako, mke wako, kilichokuvutia mara ya kwanza ulipopatana naye?
Mhm.
Kilichonivutia kwanza kwa, in fact simuiti mpenzi, namuita rafiki yangu kwa sababu mpenzi lazima akuwe rafiki.
Kweli.
Asipokuwa rafiki hamna barabara ndugu yangu ya kupitia.
Wow.
Deep. Deep.
Kilichonivutia kwa rafiki yangu yani ni mtu ambaye alikuwa easy na mimi, mtu ambaye alikubali jokes zangu, alikubali vile mimi nakaa, na ambaye kwanza alinipata wakati yani kidogo nang'ang'ana zaidi, si kama sasa anakula bata, na akashikilia.
Mhm.
Alipata mmoja kwa barabara ule akanikimbia.
Oh.
Sasa yeye kidogo akashikilia, na sasa yeye anakula bata.
So Tanasha ametoa nyimbo lakini ameimba Kifaransa.
Ameimba Kifaransa.
Na ni ngoma moja nzuri sana kwa sababu pia amechanganya ndimi na imegusa watu wengi sana.
Mhm.
Very true.
Kuna wasanii ambao wamekuwa wakitoa nyimbo za kila aina. Kuna wengine ambao wanatoa nyimbo wanaimba kikwao. Kuna wengine ambao wanatoa nyimbo wanaimba masuala tofauti tofauti. What are the things ambazo msanii anafaa kuzingatia kabla hajaandika wimbo?
Kichwa cha wimbo chako yani na idea, idea ndio inaleta kichwa. Title ya wimbo wako na hiyo idea. Tayari utajua unaelekezea wimbo wako market gani, audience unawapelekea upande gani. Kichwa chako umata sana kwa wimbo, idea yenye uko nayo umata sana kwa wimbo. Tanasha kitu amefanya, amejua market alikuwa akipeleka wimbo wake, amejua hapa kidogo kuna foleni, akajua kuna soko ambayo ina mwanya, akarusha Kifaransa. Alafu kitu aliipatia wimbo which ndio cure ya wimbo inakuwaga ni melody na hiyo hook.
Cha kwanza umesema ni idea.
Idea gani wewe unaandika?
Cha pili umesema ni hook.
Yeah, lyrical hook lazima uwe na maneno ambayo ilienda shule. Whom are you relating to? Lazima uweke emotions, mambo yenye vina kwa wimbo yako. Sasa inakuja kazi ya producer aeke pale pia kipaji chake. Unajua afanyie vizuri mastering ya wimbo ikuwe safi.
Alright, kwa hivyo kwa ufupi labda ni summarize, umesema kitu cha kwanza ni idea yako. Cha pili ni hook, yani maneno ambayo yanafanya mtu yani maneno ambayo yanajirudia kichwani kama vile
Yes.
Mhm.
yope na
Yeah, easy. Yani sing along.
kama fimbo ina chapa.
Chapa, exactly.
Alafu melody, yani nyimbo ambayo inakufanya yani inakubembeleza.
Navutia tu. Eh, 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 eh.
Yes. Unaona maneno?
Alafu producer sasa afanye mambo yake.
Eh?
Afanye sasa uchawi wake.
Don, kwa kweli umetoa mawaidha ambayo msanii mwenye akili atayatumia na akitumia atapita.
Mm.
Tuombe Mungu watusikize.
Asante sana. Neno lako la mwisho kwa wasanii na wanajamii, wasikilizaji?
Shukran Don.
Kitu nataka kusema kwanza, nataka kushukuru Mseto, nataka kushukuru bwana nyinyi na program moja inasaidia wasanii sana, kwa sababu hakuna kama nyinyi. Ya pili nataka kusema yani muziki na biashara, yani sanaa inalipa. Sanaa inalipa, lakini watu wajue kwa hii sanaa kuna biashara na sanaa pia ina showbiz. Na showbiz lazima ikuwe kuna biashara. Bila biashara huwezi kuwa na showbiz ndugu yangu.
Mhm.
It's about image ambayo unaweka pale kwa industry, kwa sababu hapa hatutegemei sana uuzaji wa album, tunategemea show. Na show ni vipi? Mimi nikulipe, watu wakuje wakuone. Sasa kuja kuona lazima ukuwe na mambo ya kimaajabu. Maajabu ni nini? Ni image ndugu yangu. Kama mzade vile una, yani image lazima iwe.
All right.